Yale mambo ya jamani tutafanya mwezi ujao. Bado tupo mwezi ujao. Tukishasema corona haipo, sawa.
Nitangaze hiyo biashara. Plan yangu ilikuwa ni hii, na ndio bado Max ni ndoto ambayo bado niko nayo. Na mimi niko katika kikubwa nitakachokipata au kidogo nitakachokipata, basi natamani nimuone amefanya kitu fulani ambacho nitajivunia nacho kwamba bwana hiki anachokifanya ilikuwa ni sehemu pia ya msaada wangu kwake, ili nione pia anaendeleza, kwa sababu ana familia yake pia na inamwangalia pia ya.
Na watu wanavyojua kwamba Binti Kiziwi ni mtu ambaye alikuwaga mke wako kabisa, yani ni mtu ambaye ulikuwa umemuoa kabisa, lakini uliwahi kutuambia kuwa uliwahi kumpa talaka 3. Hii kitu kwa sasa hivi na ukaribu huu ambao unaonekana wewe na Binti Kiziwi imekaje kaje hapa? Hebu weke sawa watu ambao wanakiuliza sana hichi kitu na wanataka kufahamu vizuri.
Si jamani, mimi na Binti Kiziwi jamani, si ni washikaji, si ni washikaji. Hatuna mambo mengi sana ya hivyo kama watu pengine ambao wanatengeneza wanafikiria. Tupo kwa ajili ya kusaidiana tu kimaisha, nimsaidie kimaisha. Na yeye upande wake nadhani amesha play part kubwa mpaka muda huu upande wangu. Kwa na jukumu la mimi sasa kumfanya yeye pia akae katika nafasi nzuri. Ndicho kitu kilichopo. Kwa hiyo mambo mengine mengine kwa sababu urafiki, kwa sababu tunajuana, tumezoeana, design kama hizo, lakini hakuna jambo kubwa sana la tofauti ambalo linaendelea baina yangu mimi na yeye. Kwa jamani, ama tukio ambayo yanaonekana vitu gani tuchukulieni simple tu, kawaida tu hivyo.
Na baada ya kufanya video hii mpya, labda mke wako kule nyumbani alionaje baada ya kumuona Binti Kiziwi ndani? Kwa sababu ni mtu ambaye ulikuwa na mahusiano naye zamani na mkaachana, lakini then mkaja mkaonekana tena kwenye video moja ambayo yupo Binti Kiziwi ndani. Mke wako kule anachukuliaje na anaizungumziaje hii kitu mpaka sasa hivi?
Hakuwahi kuwa na dosari, hususan kipindi ambacho tunafanya maandalizi ya kazi, kwa sababu nilimshirikisha na akapokea mawazo yangu. Akanambia wazi tu bwana, fanya, lakini kama kutoka masuala mengine tofauti na kama ni mapenzi ni nini hayo, nyie na Mungu mtajua na nyie. Kwa hiyo alichokifanya alikuwa yuko pamoja na mimi kwa kila hatua. Nashukuru Mungu tulishoot hii kazi, kuna baadhi ya sehemu zingine tulikwama kidogo, pesa tulipungua, yeye akatoa pesa yake akaongezea, maisha yakaenda. Ni wazi kwamba alikuwa yuko pamoja na mimi katika hili. Vitilafu vidogo vidogo vinajitokeza dakika za mwisho hizi hapa naziona, kwa sababu unajua changamoto hazikosekani katika kila sehemu yenye mafanikio. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo hivyo, kwa hiyo changamoto zipo, lakini hana tatizo naye, hana.
Bwana Z Anto anakuambia kuwa hana tatizo wife wa Z Anto na Binti Kiziwi. Je, mfuatiliaji wa PTVTanzania unahisi ni kuna ukweli wowote ambao unaendelea hapa ama Z Anto anatuchanganyia madawa tu hapa? Sasa bro Zedi, ni kwamba hapa juzi kati kama siku kadhaa zilizopita za hapa katikati ni kwamba tumemwona mwanadada wa Stara, kuna kaujumbe ambako amekaongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa akizungumzia kuhusu wewe na Binti Kiziwi kwamba fanyeni kwenye video tu, lakini msije mkageukia upande mwingine ambao sio, yani mkaenda kwa mambo mengine ambayo sio, yani mkaingia deep zaidi. Wewe unahisi Wastara kitu gani alikuwa akimaanisha pale kati ya nyinyi watu wawili, wewe na Binti Kiziwi?
Yaani kuiongelea maana halisi juu ya tukio mimi nitakuwa muongo, kwa sababu kuongelea hisia ya mtu ni kazi ngumu, kwamba huenda kuna jambo ambalo ikalifikiria au hataki litokee, lakini sasa amefanya kwa hisia za, ameongea kwa hisia zake yeye. Kwa sasa mimi kuongea deep kitu ambacho kiko ndani ya moyo wake, kwa nini ameongea vile, nakosa jibu. Yaani siwezi kuizungumzia moyo wake ama kile ambacho alikifikiria, siwezi kuizungumzia.
Lakini wewe na Wastara kuna ushikaji wowote?
Si ni washikaji sana, tumefahamiana muda mrefu, miaka kama 10 na kitu hivi. So life inaenda tu hivyo.
Wastara na mke wako au na Binti Kiziwi kuna urafiki wowote?
Hapana, hawajawahi kuwa marafiki.
Wewe unahisi Wastara kitu gani alikuwa anakiongelea na kati anajua hana ushikaji na mke wako na wala hana ushikaji na Binti Kiziwi? Kwa hiyo kuna kitu fulani kinaficha ficha hapa katikati. Z Anto, take sawa bro.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Yaani nilishai kusema na nasema tena, huenda ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo, lakini sitaki kuainisha sana kwa sababu kuna kidogo kuna vitu fulani ambavyo vinanifunga kwa wakati huu, huenda na siku chache nitakuja kuongea rasmi, lakini kwa wakati huu naomba nilifunike kidogo, kwa sababu mimi niko katika maandalizi ya kazi yangu mpya wakati huu. Hiki kitu ambacho kimetokea mgongoni kwangu, Sehemu ambapo mimi sikuwa nimefikiria kama kuna jambo lote ambalo linaweza kuja kutokea tofauti, likataka kuniweka busy kwa kiasi ambacho najaribu kuona. Nipo katika maandalizi ya kazi yangu mpya kwa sababu ni chape sawa inafanya vizuri, lakini sijaridhika kwa katika nafasi ambayo nipo. Nahitaji kwenda juu zaidi ya. Kwa kuna ngoma ambayo tayari hiyo ni TikTok ambayo naizungumzia na nafikiria kuisukuma wakati huu. Sasa hili jambo katika management yangu pia limepokewa katika mapokezi tofauti. Na tumejaribu kulidiscuss, wamenipa muda sema kwa sasa hivi kwanza tulipe time, utakuja kuliongelea, ila tuliache kidogo kwanza hili jambo. Kwa na mimi nasema jamani, naombeni radhi kwa sababu najua watu wengi wanataka kuona mambo mengi au kujua mambo mengi kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Ila nitakuja kutoa tamko rasmi hivyo.
Mzee Dance anakuambia ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Kwa hiyo chukua hiyo PTVTanzania, ujue kuna jambo. Bro Zanto, tutegemee kitu gani baada ya kutoa ngoma yako mpya? Kuna kitu gani ambacho tutegemee?
Maximum tutegemee mabadiliko, mambo mazuri, pure bongo flavor, ndio kitu ambacho nataka nikisimamisha wakati huu. Natamani kuiona bongo flavor ile iliyokuwa inatuletea tuzo nyingi, inasimama vizuri. Natamani kuona tungo nzuri za mapenzi, tungo nzuri za kama ni za kusihi watu na design kama kuhamasisha. Nione zinasimama katika uandishi mzuri zaidi. Hiki ndio kitu ambacho natamani. Anatamani kufanya muziki wa kipekee zaidi. So naamini katika ngoma ni ya TikTok ambayo inakuja itakuwa na majibu mazuri ya juu ya muziki ambao natamani niuone unaendelea. Yeah.
Na ni moja kati ya wasanii ambao mnajua vizuri sana kuimba nyimbo za mapenzi. Kuwepo wewe na mtu ambaye mlikuwa zamani kwenye kundi moja zamani, Tip Top Connection, namzungumzia Kasim Mganga. Hamjawahi kufikiria kitu kufanya kitu wewe na Kasim?
Hatujafikiria kiukweli. Hatujafikiria. Kasim ni msanii mzuri, ni mwimbaji mzuri sana. Na nimeona pia kazi yake mpya yuko vizuri. Ingawa hatujawahi kukaa kufikiria kufanya kitu kwa pamoja. Ile sijalifikiria bado.
Namna ushikaji wote.
Ushikaji tunao. Namheshimu kama brother yangu. So tuko vizuri, hatuna shida ya aina yoyote, hatuna tatizo la aina yoyote, na yeye anajisukuma ili asimame katika nafasi nzuri, na mimi kwa nafasi yangu najisukuma ili nisimame katika nafasi nzuri. Nadhani kama kuna time ya kufanya jambo kwa wakati kwa pamoja, najua utafika na itakuwa tu ya.
Ni moja kati ya wasanii pia mwenye sauti nzuri sana ambao wewe unapoimba madada zetu huwa wanaelewa kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Muziki wako umekuwa sana sana huwa wa kuimbia madada. Tumuone Zanto siku nyingine akija akirap ama akifanya muziki mwingine tofauti na muziki ambao unaofanya sasa hivi.
Yote ni sehemu ya sanaa. Kwa hiyo mimi ni zaidi ya kinyonga ise kwa kubadilika. Kwa hiyo chochote kinaweza katokea jamani. Siwezi kuambia eti mimi nitaimba bongo flavor, nitaimba kitu fulani. Yaani game litakavyopinduka na mimi napinduka nalo hivyo hivyo lilivyo yani. Game tukielemea katika upande fulani, watu wakaacha muziki fulani tukaenda huko na mimi naama, kwa sababu sauti yangu inaniruhusu kufanya kitu chochote katika hii sanaa. Na bahati nzuri sikumaliza uwezo wangu wote katika sanaa. Kwa hiyo nina kazi, nina vitu vya ziada ambavyo Mungu amenijalia kuwa navyo. Kwa hiyo kubadilika ni jambo la kawaida sana kwangu. Na hususan hata msimu huu nadhani nyimbo ya TikTok ambayo inakuja italeta majibu ya utofauti baina ya Mako Stamina, ni Chape pamoja na hiyo ngoma yenyewe jinsi inavyokuja. Yaani ni flavor tofauti kabisa. Yani kwa hiyo na hata nadhani baada ya hiyo zinazokuja nadhani nitakuja kuna kitu nitakacho kukifanya Mungu akipenda. Nadhani baada ya ngoma TikTok kuna kitu kikubwa sana nitakuja kukifanya baadaye. Nadhani tuombeane uhai na uzima, then tutakuja kuona. Naiweka hii kuwa ni ahadi kwangu. Yeah.
Hicho kitu ndio tunakisubiria sisi. Bro, huwa mtu anapokuandikia comment kwenye mtandao wa Instagram, comment maneno mabaya, huwa wewe mwenyewe unajisikiaje?
Kwa sasa hivi nachukulia kawaida kwa sababu kila mtu ana upeo wake wa kufikiri. Na huenda mtu mwingine mpaka kufikia hatua na comment pengine tusi au neno baya, basi ujue alifikiria kitu fulani akahisi bwana neno hili mimi nikitaja ndio liko sahihi kwangu. Kwa anaweza kukutukana, anaweza kuongea chochote tofauti. Life iko hivyo. Kwa wakati huu nachukulia kawaida, ila siku ya kwanza inatokea hizi habari hizi, yaani wiki nzima sikutaka kuona kitu ambacho kinaitwa Instagram wala Facebook, sikutaka kuona. Iliniathiri sana, sikuweza kula vizuri wala sikuweza kulala kwamba kwa nini kanitukana, yani kwa nini kafanya hivi. Alafu sasa sio mtu mmoja. Da, iliniuma mno kiukweli. Lakini mwisho wa siku watu wa, yani kwa watu wangu ambao nilikuwa najaribu kuhadisia kile ambacho kinatokea, wakaniambia hapana, huwezi kushindana na mawazo ya watu. Jambo la msingi, simamia katika mawazo yako na malengo yako, Na wao watu wanachokifanya ni kila kulingana na kile ambacho wanakiona, kiwe kizuri kwao au kibaya, watakachokiongea kipokee, lakini usikijaze sana akilini mwako, kwa sababu Waswahili wanakuambia chochote ambacho unaambiwa sawa, chochote ambacho unaambiwa unatakiwa uongezee na cha kwako.
Na watu wanakuambia chingine kuwa ukiona mtu anakuongelea vibaya sana ujue wewe ndio unazidi kukua.
Sisemi hilo, unaweza kuongelea vibaya ukapotea kabisa mazima, cause wapo ambao waliongelewa vibaya na sasa hivi hatuwaoni kulingana pengine na mazingira ya sifa zao kuwa hazikuwa nzuri mbele ya jamii, vipo. Lakini kwa kama unafanya kitu ambacho kiko sahihi mbele za jamii, hata watu kama wataongea vibaya ni sawa, kwa sababu huwezi kufikia mafanikio kwa watu 100 wote wakakusifia wewe peke yake, utalemaa, utadumaa kiakili. Lakini ukipata changamoto, vile utakavyofikiria namna kuepukana na zile changamoto, basi hii ndio njia yako ya mafanikio. Kwa hiyo maneno mazuri na yahitaji, maneno mabaya na yahitaji pia, masnitch na wahitaji, wasaliti na wahitaji, na marafiki wa kweli, wafuasi pia na wahitaji. Wote ni sehemu ya mafanikio yangu.
Mimi nataka uwape watazamaji ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia PTVTANZANIA maneno ambayo wanafaa kuwasikia mashabiki kupitia kwa ZANTO. Kitu gani ambacho umekiplan? Umetuambia kuna ngoma mpya ambazo zinakuja, lakini nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kuahidi mashabiki wako.
Mimi nashukuru Mungu kwa kusema kwamba kwanza shukrani zangu za dhati ziende kwa mashabiki kwa sababu wamenipokea vizuri na wamenipa nguvu juu ya kazi ambazo nimezifanya. Ingawa mimi kwangu mimi nasema bado sitimiza asilimia 100 na asilimia chache tu ambazo yani maximum nimefanya vizuri, lakini nahitaji nitimize asilimia 100 ili nijiamini kuwa sasa hivi nimesimama katika nafasi nzuri. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho na kila sababu kukiomba ni supporter ya watu, ikiwemo mtandaoni, hususan kama mafansi wangu, ili nijue kama nina nguvu kwao na wamenipokea, basi wasisite hata clip zao katika ngoma yangu ambayo wanahisi kuwa iko vizuri kwa wakati huo, basi nahitaji clip zao nyingi ziwepo ndani pia ya akaunti zao, wanitag niwaone, niwajue, na mimi niwafuate katika akaunti zao niwaone, tufahamiane vizuri zaidi ili inisaidie kunisukuma, kwa sababu vita ni kubwa isiyo kwa mtandaoni.
Inaweza kuwepo albamu ya Billnass as Billnass, na inaweza kuwepo albamu ya Billnass na mtu mwingine yoyote, yani kama combination.
Kama combination.
Yeah.
Tanzania bado corona haijaingia. Sijui unajikinga nini?
Yeah. Kwa nini unajihakikishia kwamba bado haijaingia? Kwa sababu hata madaktari ili wajithibitishie kwamba haijaingia au imeingia ni kutokana na kuthibitika kupatikana kwa mgonjwa, au sio? Na hatuwezi kujua kwenye mikusanyiko kama hii kuna watu wengi tofauti na tofauti, na dunia sasa hivi imekuwa kijiji, kama umesikia Kenya, na Kenya na Tanzania tunashare mipaka mingi sana, umeelewa? Kwa hiyo ni katika kujihami tu.
Pamoja sana.
Yeah, man.
Pamoja sana Nenga.
Nenga. Oi.
Yeah.
Tulitarajia labda tumuone Nandy ukiongozana naye, vipi kuhusiana na hilo?
Bado si ndo nimeingia, huwezi jua. Ndo nimeingia.
Sawa bwana, shukrani sana.
No. Au sio? Respect.
Pamoja.
Pamoja. Aha.
Dakika mbili tu.
Maswali unauliza, uliza maswali kweli.
Dakika mbili.
Maswali yenye akili.
Yo yo, sure boy, my man Seko Seko Mario. E bwana, ukitaka madude yote, madubwashe yote, mahabari muhimu, mahabari za masuperstar bwana, usikose kuangalia PTVTZ Tanzania online, bonge la channel la kijanja. Ha.
Inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization of structure on other cells which entails the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Yani maana yake unatakiwa uangalie PTVTANZANIA katika ma exclusive maburudani yote, kuondoa ma stress, kuweza kujuzwa vitu ambavyo huvijui. Hebu subscribe katika hii channel inaitwa PTVTANZANIA, subscribe hapo. Ai, ciao.
PTVTANZANIA online.
Asante kwa kuichagua PTVTANZANIA. Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA.